Hujambo na karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Mimi naitwa Rose na leo ningependa kukufunza jinsi ya kutumia Afrointroductions bila kudownload app kwa simu yako. Na pia kutumia Afrointroductions bila malipo. Unajua Afrointroductions kuna watu wengi wamekuwa wakilalamika wakisema ya kwamba Rose, wewe unasema tuweza kutumia hii dating site bila malipo, lakini tukifika pale tunatengeneza profile lakini kuna page tunafika tunakwama, tunashindwa kutoka. Yani wanasema either ulipe ama basi utoke. Sasa leo naenda kukuonyesha jinsi ya kutoka kwa hiyo page na uendelee na profile yako na uweze kuongea na watu. Basi sitapoteza muda wako kwa sababu video yenyewe ni refu, tutaiweka hapa alafu nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kutumia Afrointroductions bila malipo na bila kudownload hiyo dating app kwa simu yako. Karibu. Okay, kama unavyoona nilienda pale kwa Google nikatype Afrointroductions. Halafu nikafinya hiyo ya kwanza ikafunguka. Hapa sasa unaona ninaambiwa view singles. Nikachagua mimi ni mwanamke na nikaambiwa nitafute umri. Hapo nikaweka 35. Alafu hapo sasa ndo niliitishwa jina langu na email address. Nikachagua Anna. Hii ni ya mafunzo tu. Haya, alafu hapo ndo niliweka email address na nikaweka password na nikakubaliana na sheria zao. Nimefunika hapo kidogo kwa sababu email address yangu ni private. Nikagoja kidogo, wakaniambia ni verify. Nikaingia kwa email yangu ndani, ndio hapo wakaniambia hapo unapoona pana rangi ya green, verify my email address. Nikafinya. Wakati nilifinya nikarudishwa kwa Afrointroductions. Sasa nikaambiwa niweke picha. Alafu wakanipa sheria na masharti ya picha. Unaona, uweke picha yako na iwe ni ya hivi majuzi, ionyeshe uso wako na iwe safi, iwe na mwangaza, usiweke uchi, usiweke watoto, usiweke pets na usiweke vitu vya matangazo ama memes, uweke tu picha yako wewe mwenyewe ambaye umechukua. Sasa mimi kwa sababu hii ni ya mafundisho, mimi sikuweka picha yangu kwa sababu sikutaka kuingia kwa dating site. Nilikuwa tu nataka niwatengenezee tutorial. Haya, sasa picha ambayo niliweka ni mojawapo ya picha ambazo nilikuwa nawapa mifano ya picha ambazo inatakana uweke kwa dating site. Sasa angalia vile ili process haraka na ikaingia, ikafaulu, kwa sababu ni mojawapo wa picha ambazo nimekuwa nikiwaambia hizo ndio picha natakana uweke. Basi ikaingia. Nikaingia kwa awamu ya pili ambapo nikaambiwa nitafute sasa umri wa mwanaume ambaye namtaka. Tayari nilikuwa nimeweka miaka 35, basi nikaona sasa ni kuanzia 35, nikaenda hivyo nikiweka 50. Sasa wewe mwenyewe unaweza chagua useme 45 hadi 60, sijui 40 hadi ngapi. Chaguo ni lako. Haya, wakati nilipoweka umri nikaambiwa next. Kufika next wakaniambia unataka mwanaume awe wa kutoka nchi gani? Sasa hapa wewe mwenyewe ndio utachagua. Mimi niliangalia angalia, sasa unaona hizo ndio zile popular countries, yani hizo ndio nchi ambazo zina maarufu sana kwa Afrointroductions. Mimi nikasema acha nichague Norway. Nikachagua Norway, wakasema Norway unataka atoke state gani ya Norway? Mimi nikasema Oslo kwa sababu huo ndio mji mkuu. Akasema city gani? Bado nikachagua Oslo. So Norway, Oslo, Oslo. Lakini wewe sasa vile utakavyopenda wewe mwenyewe unaweza chagua. Haya, nikaambiwa next. Sasa ya pili nikaambiwa what type of relationship are you looking for? Unatafuta mahusiano ya aina gani? Sasa hapa wewe mwenyewe ndio utaamua. Sasa mimi nikasema romance, dating, friendship, long term relationship. Haya, nikaambiwa next. Kufinya next nikaulizwa mimi ni yani mimi kama ni Mwafrika ama mimi ni Afro Caribbean, nikasema mimi Mwafrika. Akaniambia wewe ukijiangalia unaona wewe ni wa dini gani? Mimi nikasema Mkristo. Hapo wewe sasa mwenyewe utachagua dini yako. Nikasema next. Haya, akaniuliza how often do you drink? Yani unakunywa pombe? Mimi nilisema sinywi jamani. Wewe mwenyewe utachagua kama unakunywa occasionally kama weekend ama huwa unakunywa, utachagua. Do you smoke? Mimi sivuti sigara. Nikasema hapana.
Hapo wewe sasa utachagua. Unataka watoto, yani unataka watoto ama kama una watoto unataka watoto wengine. Sasa hapo nikawa nafikiria sasa, lakini anyway nikasema ndio, lakini sasa wewe utasema kama unataka ama utaki. Hapo sasa chaguo ni lako. Mimi mwenyewe hapo nikaweka ndio, nikasema next. Wakati nilisema next, wacha tuone ni page gani ilifunguka wakati nikasema next. Haya. What is your current marital status? Haya, hapo sasa utasema kama uko separated ama uliwachana ama mume alifariki ama uko namna gani, lakini usiseme prefer not to say, usiseme hivyo kwa sababu sasa hapo hawatajua umesimama wapi. Wanasema continue the statement, I consider myself appearance. Sasa hapa unajiona wewe ni mrembo, wewe ni mrembo sana ama wewe ni nani? Mimi nikasema attractive. Kama wewe ni wa kujiamini utasema very attractive. How would you describe your body type? Ah, mimi nikasema tu average. Kama wewe uko slim, uko mnene, uko vipi utachagua. Haya, nikasema next. Wakati nilisema next, sasa hapa ndo mnakwama. Sasa my sister, hapa ndo mnanipigia kelele, hapa ndo mnasema Rosie, wewe unatudanganya, Afrointroductions tuwezi tumia for free. Nilifika hapo nikakwama, nikaambiwa ni upgrade na sikupata vile. Sasa nitaendelea kwa sababu niliambiwa lazima ni upgrade. Sasa ngoja niwaambie kitu moja, hii page mi niliwaambia hizi ni biashara. Hii page sasa wameiweka hapo, lakini usipokujua vile utatoka kwa hii page hawakuonyeshi vile utatoka. Na hapa ndo mnakwama. Niliona hapa ndo mnakwama. Hapa sasa ndo mnasema mi nimekwama, sasa naenda kulipa mtu aniingize kwa dating site, mimi nimekwama. Haya, tulia papo hapo. Tulia papo hapo. Mimi nilikuambia hizi ni biashara. Sasa hapa sasa na niliangalia nikasema, ah, jamani, kumbe kina dada wetu hapa ndo wanakwama. Sasa wanasema Afro Introduction lazima ulipie, Afrointroductions lazima ulipie. Si lazima ulipie. Ni vile tu wameweka hii page na hawajakupea pahali utasema next ama utasema exit ama utasema nini, yani wamekukwamisha tu hapo kwa sababu wanataka ulipie. Unaona, wanakuambia sijui Visa card, wanakuambia Mastercard, Skrill. Skrill ni kama PayPal, inatumika sana sana, sana kule Marekani. Na sasa hapa nataka upause kwa sababu kuna kitu cha maana sana niliona hapa. Hao members ambao wamelipia, kumbe anaweza ficha profile yake awe anatafuta tu wasichana, lakini kumbe bado yuko ndani. Anyway, hapa sasa ngoja nikuambie pahali nimeficha kwa sababu nimeongea sasa sikukwambia. Unaona hapo pana mistari mitatu hapo juu. Pahali panasema Afrointroductions alafu kuna mistari. Hapo ndo nilifinya hizo three lines. Yani iko kwa mkono wako wa kushoto kwa simu unaona pale ndo hizo three lines ziko hapo na upande mwingine kuna dots tatu. Finya hapo kwa mistari mitatu. Alafu ufinye home. Hapo ndo nilifinya hawa watu wakatokelezea. Angalia. Unafinya hapo. Haya, alafu unaweza finya kama unataka kuona profile yako. Sasa ona, ana wetu ndo huyo. Haya, ukafinya ukaona profile yako inasema you are a standard member, sijui upgrade now. Haya, kila wakati ukitaka kutoka penye huko unafinya hiyo mistari mitatu unaenda home. Unanielewa? Home. Haya, twende home. Ukishafinya home unarudi hapa kwa hawa watu, si ndio hawa sasa? Huyo ako na blue, huyo abako ako na blue amelipia. Unaona after baada ya miaka yake ngapi? Miaka yake 47, kuna kitu hapo kanaonyesha blue, amelipia. Haya, John naye ndo huyo 47 amelipia. Mata amelipia na ako online. Unaona hiyo dot ya green na inasema I'm online. Ukitaka kuendeleza sasa kuelezea zaidi ya mwanaume ambao unamtaka, unasema hapo increase your chances. Unaendelea sasa kueleza, haya ametoka Oslo, unataka awe na urefu gani? Nikaenda pale nikatafuta urefu. Unatembea tu polepole ukijaza. Hair color mimi sioni nini, rangi ya nywele mimi sioni kama hiyo ni ya maana sana, lakini kuna vitu vya maana lazima ujaze. Sasa mimi hapa nikasema uzito, nikasema sijui kilo 70, wewe ukitaka wa kilo 100 pia wewe utaangalia. Haya, mimi nikasema 75, tukifika 80. Wewe labda utasema 80 hadi 100, mimi sijui. Haya. Mambo ambayo utaona ni ya muhimu kabisa lazima ujaze. Alafu lakini usiache eti pahali website imesema any. Haya, Ukasema hapo unaona body type na kila kama umechagua unasema submit. Sasa kama tuseme hutaki kuendelea kuedit, unataka labda kuangalia angalia watu kidogo, alafu utakuja kuedit ambayo umechagua, unasema submit. Unaona, ukisubmit tayari wamesave sasa hiyo information ya mtu ambaye unaye mtafuta. Haya, sasa hapa kwa ethnicity. Urefu, tuende kwa urefu kwanza. Urefu nikaenda pale, we sasa ndo utajua unataka mtu wa urefu kiasi gani. Mimi nikasema sentimita 100 ngapi? 80 na 180, huyo ni mtu mrefu. Haya, we mwenyewe kwanza ujue sentimita zako ni ngapi. Mimi ninajua zangu ni 168. Sasa mtu ambaye ako na sentimita 180 ni mrefu. Sasa nikaanzia 180 hadi 190, huyo ni mtu mrefu. Wewe sasa ndo utaona. Haya, sasa hapa unatafuta mtu wa mtu aina gani? Unatafuta mzungu, Mwafrika, nani? Hapo sasa ndo utachagua. Kama unataka tu mzungu ufinye hapo kwa Caucasian white na uachie hapo. Lakini kama hauna shida na tuseme hawa Waafrika weusi yani hawa Waafrika wa Amerika, utafanya. Mimi nikasema Hispanic, Latino, nikasema African American, yani hivyo tu kukuonyesha we mwenyewe ndio utachagua. Unaweza chagua, nilikuwa nataka nikuonyesha unaweza chagua zaidi ya moja, si lazima useme tu mzungu peke yake. Kama huna shida ya Waafrika wa Amerika unaweza chagua zaidi ya mmoja. Alafu sasa hapa ni lifestyle. Sasa unachagua kama anataka angependa kuhamia nchi yako ama namna gani, mambo kama hayo. Haya, kama ni mambo ya sigara, kama hutaki mtu wa kuvuta sigara uweke don't smoke. Okay? Haya, tukachagua hapa sasa nini, willing to relocate, mtu ambaye wewe uko ungependa kurelocate lakini katika nchi yako, mambo kama hayo. Ukichagua tu ukitembea polepole kulingana na vile unavyotaka we mwenyewe. Haya, sasa hapa pa marital status, mtu unatafuta mtu ambaye ako divorce, yani ametalakiana na mke wake. Unatafuta mtu ambaye bado ako na mke wake. Hayo sasa ndo utachagua. Mambo ya pets, mambo ya pets ni mambo ya maana sana. Sasa unaona hapo penye panasema exotic pets. Ukisikia mtu ambaye ako na exotic pets, ujue huyo ni mtu ako na nyoka, anafuga nyoka, anafuga nini mijuzi hawa lizards, anafuga mamba, anafuga. Sasa mambo ya pets ni kitu cha maana sana. Kama unajua huwezi kaa nyumba ambaye ina nyoka, basi weka paka na mbwa hivyo tu. Alafu hapo sasa dini uchague. Sisi tulisema mimi ni Mkristo, sasa nikachagua Mkristo, lakini kama haijalishi na wewe hauna shida yote unaweza tu chagua any. Haya, polygamy, kama hutaki mtu ambaye anataka wake wengi, useme wewe haukubaliani na polygamy. Hutaki mtu ambaye atakuja kuoa wake sijui wangapi Kenya. Hao wenye wanafanya mchezo eti wanaoa sijui wanawake wangapi. Haya, tukasubmit. Unaona? Imesubmit, imeingia. Tukaendelea. Nikaona sasa ninaangalia kitu kingine cha maana ambacho nitachagua. Haya maswali yote lazima upitie pole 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 ukiangalia. Haya, sasa watu ambao wako na matatu, sijui wako na vipuli, sijui wana nini. Sasa wewe hapo utachagua kama ni shida kwako ama namna gani. Kama hutaki useme none, hutaki mtu ambaye ako na, mimi nilisema none. Okay? Lakini ni kukuonyesha tu wewe mwenyewe utachagua yenye anakufurahisha. Nikasubmit, hiyo ishaingia. Haya, tukarudi tena. Sasa tunaangalia vitu vingine ambavyo tuta nini? Tunaangalia kama ni upande wa pombe pia uangalie kama unataka mtu anakunywa pombe ama anakunywa occasionally, yani hanywi pombe sana ama hanywi pombe. Wewe sasa hapo ndo utachagua. Haya, sasa hapa tuko kwa cultural background values. Aha. Tukatembea tukiangalia nchi, nationality, tunaangalia sasa hapo wewe ndio unasema kama unataka Mcanadian, unataka Muamerika, unataka Mnorway. Sasa kwa sababu sisi tulikuwa tumechagua mtu wa kutoka Norway, sasa tutatembea hadi tupate Norway, tuchague hapo.
Lakini sasa na ujue haya mambo unaweza badilisha, si eti sasa ukishafanya hivi eti atakwama hapo. Leo unaweza fanya hii wiki useme ah, wacha niangalie wanaume wa Norway. Ah, hiyo wiki ingine useme ah, mi nataka sasa kuangalia wanaume wa Marekani. Sasa si unaona mi nikachagua Norway kwa sababu tulichagua Norway. Submit. Si unaona imeingia. Haya. Tukaangalia sasa tena ni kingine kipi ambacho tutabadilisha. Yaani hapa sasa unatembea tu polepole. Vitu ambavyo ni vya maana sana uhakikishe hivyo umeshabadilisha. Kama marital status useme single, unatafuta mtu ambaye ako single ama divorced. Lakini usiseme prefer not to say kwa sababu hapo sasa hausaidii dating site. Tukasubmit. Vitu vya maana wakati unatengeneza profile uchague hiyo siku, usiache vikae hapo kama havijachaguliwa. Kuvuta sigara, marital status, dini, nini, mambo ambayo ni ya maana kabisa kwako. Nationality, mzungu, usiwache useme eti unatafuta any na kumbe umeenda kutafuta mzungu. Sasa tukarudi pale niliwaambia kwa mistari pale, tukafinya home. Si tumerudi? Si ndio hawa tunaona watu. Na sasa tutapata wa Norway wengi kwa sababu tumesema sisi tunataka watu wa Norway. Ona, Norway, Norway. Huyo amelipa. Unaona ako na blue. Unaona? Ukichagua nchi ambao umechagua sasa hapo wanakuletea wanaume wa hiyo nchi. Tunatembea. Huyo ni yule tulikuwa tumemwona mbeleni, amelipia. Sasa unaenda hivyo tu hivyo ukitembea, kama unataka kunini kuongelesha mtu unafinya hapo, unamtumia message, unamsalimia. Jamani, ukitaka kutuma interest unatuma hapo, hiyo roho iko hapo. Ukitaka kufavorite hiyo profile unafinya hapo kwa nyota, hapo kwa star. Haya, tumerudi tena pale kwa mstari, tukafinya tena, tufinye home ama tufinye profile. Hapo unafinya chenye unataka kuona. Tumefinya profile, tunaona profile yetu ya Ana iko hapo. Ukitaka sasa kunini kuangalia kama kuna kitu unataka kubadilisha kwa profile yako, tena unaenda pale unabadilisha. Haya. Hapa ndio mnakwama, hapa ndio unasema nimekwama, lazima nilipe. Finya hapo penye panakupeleka home. Finya kwa mistari mitatu hapo juu, alafu ufinye home. Ukifika home sasa unapata watu ndio hawa. Huyo hana picha lakini ako online, lakini hajalipia. Unaona ako grey. Ukiangalia umri wake pale miaka 30 lakini ako grey. Huyo hatutasaidiana. Mwingine ako grey. Aha, grey tena. Haya, gold. Huyo yellow 34 hapo unamwona. Huyo yuko grey. Wa grey usiongee nao kwa sababu hawatakusaidia hata wakiwa online. Huyu yuko online lakini ako grey, hajalipia na wewe hujalipia. Sasa hapo hakuna mazungumzo.